Bwana wa majeshi, Bwana mtakatifu, Bwana mwenye nguvu, Bwana unayetosha, Bwana unayeweza, Simba wa kabila la Yuda, msaada wa karibu. Baba, tunakuhitaji mahali hapa. Shuka tena katika neno jemedari, onekana, dhihirika tena katika ulimwengu wa roho Bwana, maana mpango wako ni wakamilisha watu na kuliponya kanisa lako katika jina la Yesu. Shuka tena Jehova, kwa damu ya Yesu Kristo naomba na kushukuru, amen. Fungua Mathayo 28.
Hata sabato ilipokwisha, ikipambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalena na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi. Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akalivingirisha lile jiwe akalikalia. Na sura yake ilikuwa kama umeme, na mavazi yake meupe kama theluji. Na
wakamkamata Yesu, wakampeleka msalabani, wakamfanyia kila dharau, wakamfanyia kila dhihaka, wakamtukana kila matusi, wakamweka katika mti, wakampigilia msumari, wakamvika taji ya miiba, wakamtemea mate. Haleluya, watumishi wa Mungu, unavyoziona zile picha katika video, usije ukafikiri ndivyo alivyokuwa Yesu. Pale unapomwona wamemvalisha hapa, hapana, ni namna tu ya kuondoa aibu. Lakini Yesu walimweka hadharani akiwa mtupu. Akaja kila mtu anafanya kila anayotaka. Wengine walisema uliwaokoa, jiokoe na wewe. Wengine walisema wewe ni mfalme wa Wayahudi, wengine walisema sijui nini, lakini Yesu alinyamaza kimya, pendo wa Mungu, atimize lengo la kuniokoa mimi, maana nilikuwa nimeshindikana. Namshukuru Yesu wa Nazareti, maana ninajitambua kichwa changu kilikuwa kimepinda hakijanyoka. Yale mateso, ile gharama Yesu alinigharamia. Oh, nimeshika na maiki na mimi jamani, hata darasani pengine nilikuwa sifuri, nimesoma shule za miembeni. Huyu Yesu aliyeniheshimisha, navaa hadi suti, ngasimenye ni suti, ngafimenye ni firato, lakini leo mwana wa Mungu, nataka nikwambie, nataka nikwambie, kama hutaki kufurahi niachie nifurahi peke yangu. Kama najua amenitoa wapi, amenifikisha wapi. Oh, haleluya. Mwimbaji mmoja ameimba, nilikuwa kijana sasa ni mzee, sijaona mwenye haki ameachwa. Nampenda sana, nampenda sana. Mwe bandu ba Kyara mulitindaga, wengine hamkustahili. Nilikuwa nahubiri sehemu fulani. Mwe ashukuriwe Yesu, ashukuriwe Yesu. Wengine vichwa vyao vilikuwa vibovu, wangekuwa walishang'olewa meno zamani vilabuni. Wanawake wengine walishaachika. Neema ya Yesu inamfanya kae kwenye ndoa. Kila naposema naondoka, Roho Mtakatifu anaingilia kati, anamnong'oneza masikioni, unaenda wapi? Kaa, huyu ni mume wako. Lakini umekuja kanisani, Wanyakyusa anasema kunyanyarika, eti kusimama wakubembeleze, eti kuimba wakubembeleze, kila kitu wakubembeleze. Ulitindaga Yesu. Jiangalie vizuri, ukoje kwani? Amekufundisha Yesu kuvaa sare, alafu naacha kunyenyekea. Wakasema imekwisha. Huyu aliyejidai kimbelembele, huyu anayejiita ametoka kwa Mungu, wakati ni mwana wa Yusufu, kazi yake tumeikomesha. Kuisha kabisa, kuisha kabisa. Anawasumbua watu, anawatesa watu, anawadanganya watu, anawadanganya. Unajua Yesu alikuwa anamsingizia kila neno la uongo, ndio maana uliokoka. Usichukie kusingiziwa. Siku nyingine wamemwendea wanasema eti wewe, wanasema eti kodi, unasema watu wakupage wewe. Kodi ya nchi unasema eti wakupage wewe. Yesu baba yangu kwa kuwa alikuwa na hekima akasema nipeni hiyo shilingi, wakampa. Akasema imeandikwa jina la nani? Wakasema Kaisari. Akasema vya Kaisari mpeni Kaisari. Waliposema imekwisha, sasa tumeshamkomesha, wakamlaza. Hawajui kuzimu anakwenda naenda kufanya nini. Amenyamaza, nataka kawakomboe na walioonewa kule, waliofungwa. Shuka kuzimu jamani, kata kata minyororo, haribu majini ovyo ovyo, haribu mapepo ovyo ovyo, kanyaga shetani ovyo ovyo, shetani ovyo ovyo.
Siku ya tatu akainuka. Huyu baba yangu nampenda, sijai kuona kaburi linalindwa, ila la baba waliweka eti walinzi. Hivi kweli unakubaliana makaburini kule wakuweke lindaga kaburi? Makaburi yamezunguka yako 2000 eti lindaga. Kuna tisha eti wameweka watu walindage kaburi asija kafufuka. Mungu akasema mtashindana na mimi yemwe. Siku ya kwanza ya juma malaika alishuka kutoka mbinguni, pakawa na tetemeko kubwa, walinzi wakapigwa upofu, wakapigwa hofu. Malaika kashuka akaliviringisha lile jiwe. Yesu akatoka kwa ushindi mkubwa, kwa uweza mkubwa. Walibaki wanashangaa, walibaki wanatahaki kwamba tulijua tumemuua, tulijua tumemkomesha, tulijua Yesu haonekani tena. Yesu yu hai, Yesu amefufuka, Yesu anata. Mimi na wewe ikifika siku walionipenda wote na mke wangu mzuri ambaye nilifunga naye ndoa na Shera amevaa vizuri, wanatubembeleza, lakini siku ile ya kufa sasa mimi atakapouona udongo umerundikwa kwa ajili yangu, atabaki we Jeremia wangu, we Jeremia wangu, we Jeremia wangu, unaniacha, unaniacha, huko anasogea nyuma nyuma, umeniacha, huko anasogea nyuma kwa nyuma, umesogea nyuma kwa nyuma, huko anasogea nyuma kwa nyuma, umeniacha, umemwacha. Wakichukua zile spedi wakaanza kurusha ule udongo, utasikia anawapisha wanaofukia, anawapisha, anasogea nyuma. Wakishamaliza kuzika atasema kwa heri baba, tulifunga harusi yetu ilinoka, huo ndio mwisho. Lakini yule Yesu udongo haukumweza, udongo haukumweza, kaburi halikumweza, mauti haikumweza. Haleluya, haleluya. Nataka nikuambie, maana kuna mwingine hapa umewekewa jiwe usitoke, lakini nataka nikuambie leo malaika ameshuka analiviringisha hilo jiwe. Kama uchumi wako ulikamatwa, kama ndoa yako ilikamatwa, kama elimu yako ilikamatwa, malaika ameshuka ameliondoa jiwe. Toka jiwe lililopo katika maisha yako. Wengine mwanaume limekuwa jiwe linamtesa, wengine mke limekuwa jiwe linamtesa, wengine uchumi limekuwa jiwe linamtesa. Lakini nataka kukuambia leo malaika ameshuka kuliviringisha ili utoke. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ngome zimeanguka, ngome zimeanguka, ngome zimeanguka.
Zimeanguka.
Haleluya. Wapendwa, sauti imeharibika. Nilikuwa kasoro kazuri sana, sauti imeharibika. Kuimba kwenyewe sijui na kucheza step sijui. Ndio maana mtumishi anasema hujacheza. Moyoni mtumishi nilikuwa nacheza, nasema mwe, yani kama zamani mwe, ningeruka hapo. Ningeruka hapo mpaka wangenipisha. Lakini nasema mwe, jamani, jamani, hii miaka ingekuwa remote, ningemuomba fundi mitambo huyu kwamba naomba rudisha nyuma wimbo wa kwanza, niwe na miaka angalau 23, wanione ninakavyoruka. Lakini imeenda, imeisha, imeisha, imeenda. Jamani, nataka nikwambie, kuna wengine wako na wasiwasi, wengine wako njia panda, wengine wanatazamiwa kuanguka, wengine ndoto zao ni kuanguka, wengine pepo za uzinzi zimewafunga, hata wanapolala wanaota wanazini, wengine wanaota wameachika, wengine wanaota wako kwenye majeneza. Nasema leo malaika Bwana ameshuka leo, mwisho leo linakwenda kutoka, linakwenda kuondoka. Tena leo hatuliviringishi tena, ila tunalisaga saga, tunalisaga saga, tunalikanyaga, tunalibomoa bomoa, tunaliharibu lisije likatoka tena. Wakalienda wakakuzuilia maisha yako. Jiwe hilo limeanguka, limeanguka.
Imeanguka. Wakina mama mpo? Hebu sasa ujisemeshe useme, mliokuwa mmezoea kunichukulia mume wangu, huyo mwanaume sasa ni moto. Huo ni moto. Ukiendelea na huyo mwanaume utakufa. Muogope kama nini? Maana malaika wa Bwana ameshuka. Malaika wa Bwana ameshuka. Malaika wa Bwana ameshuka. Na wakina baba, ile michepuko yenu ambaye bado nakusumbua mpaka leo, mwambie leo malaika ameshuka. Utakufa. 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 Najua kuna wengine umumu kanisani utafikiri na mke mwenzake. Anakunja kunja sura, matuta matuta usoni. Hata hivi ninavyohubiri mwewe ananiangalia we, ananiangalia. Ananiangalia yeye animarizi mwe. Hivi sasa mwe, kamshono nilikoshona ka kawaida tu. Kakiatu nimevaa ka kawaida tu. Mtu mwenyewe wa kawaida. Ameacha hata ninayohubiri mwingine ndo ananiangalia toka nywele mpaka miguuni. Utapotea bure. Angalia Yesu. Yesu amefufuka. Amefufuka. Wakina Mariamu na Magdalena wamebeba manukato wakaipake maiti. Walipofika pale walimkuta malaika. Akasema, mnamtafuta hai katika wafu? Kwa nini mnamtafuta aliye hai? Akasema amefufuka. Nendeni mkawaambie ndugu zake. Leo hii nasema, nakuambia mama, nakuambia baba, nakuambia kaka, katangaze mitaani Yesu amefufuka. Katangaze mitaani. Usimpe Yesu kama dozi ya kwako peke yako. Hii dozi ya Yesu ni ya kuponya. Kawaambie majirani kwamba Yesu hayupo kaburini tena, amefufuka. Kawaambie unaofanya nao biashara, unaouza nao maduka, mnaongea nao, kawaambie Yesu hayuko kaburini, ameinuka. Ameinuka, amefufuka. Najua wengine mpaka wanaficha Biblia kwenye mkoba. Unaficha ya nini? Ha? Hujui kwamba unapotembea na Biblia ni ushuhuda tosha? Wakati wanasema waliokuwa wanakufahamu mlikuwa mnafanyia wote baa, mlikuwa kwenye michepuko wote, mlikuwa mnakunywa wote. Wanapoona umeshika Biblia wanasema ama Yesu anaokoa. Ameokoka na huyu. Ameokoka na huyu. Unamficha Yesu kwa nini? Mtangaze hadharani wote wajue habari za Yesu. Tena nyie vijana, hata Bwana asifiwe tu. Mkiwa katikati ya watu hamsemaki. Mkiwa katikati ya watu kusalimiana Bwana asifiwe, unasikia tu shwari. Mkali, mkali. Mkali. Msela wangu. Mwe vya Misri vya nini? Mmeshaokoka na ndimi ziokoke. Eti shwari msela wangu. Eti mambo vipi? Uko vipi? Uko poa? Apoe kwa nini? Waliopoa wote wamekufa ni maiti. Mtapoeje mimi? Hey. Na wewe unasema niko poa. Niko poa. Umekufa we, umepoa. Sema mimi ni wa moto moto. Mimi ni wa moto moto. Mimi sijapoa. Kawaida ulimi walio na wenyewe unaokoka. Biashara inaokoka. Mavazi yanaokoka. Kila kitu kinafanyeje? Kila kitu kinaokoka. Na mataifa wanamjua sana Yesu. Ukivaa siketi wanasema, hey, ondokore. Manake hiyo siketi sio ya kuvaa waliofanyeje? Waliokoka. Na nyie vijana mikanda ni ya nini madukani? Ha? Maana kuna mingine utafikiri mmefunga mnacheza dansi. Ila umeokoka. Utahubiria watu wataokoka kweli? Umevaa kama wao, umenyoa kama wao, unatembea kama wao, unaongea kama wao. Alafu kesho wanasema tukahubiri barabarani, wanakuta ni wa kwanza mstarini kucheza step. Kila anayekuja kwa hey, uburokore ubu. Yesu akifufuka anambadilisha mtu kila kitu. Hey, anambadilisha mtu kila kutembea. Siku moja niliongea nikasema Wanaume wanaokuwa kwenye madrafti na kwenye mabao msifikiri wanapenda. Yaani wengine anaona bora tu akafike ale ugali alale, kwa sababu akifika tu kuna vuvuzela nyumbani. Lakini huyo huyo eti ni soro ibadani, ila anamtesa mume wake. Ha? Eti ni soro. Eti ni nani? Eti ni nani? Wewe mume wako anafika, amepunguza alivyokuwa anakula ugali. Unaona nakata matonge matatu, ananawa, humuulizi. Je, pengine kuna mwenzio mama? Ha? Uliza, unakula wapi? Ulaji unaokula sio wenyewe. Unakula wapi? Efu akina mama, kwani ni mtoto wangu? Ni mtoto, akioni chakula. Mwache. Yemwe unajipendekeza na faida. Eti wafanya biashara mpo? Faida na biashara kipi kinajaliwa sana? Faida ndo wanaijali. Mimi na mke wangu ndo mtaji. Tulipoonana tu zikatokea hizo faida. Zilipatikana kwa sisi wawili. Kwa hiyo mke wangu anze kujali eti faida, eti mtaji nipotee. We nisimamie vizuri nile nishibe ili nikatafute tena. Hey, maana tulipokuwa mimi na wewe ndo tumepata faida. Sasa umeokoka, uko bize, baba anakuta baby, baby, baba hata anafika nakaa. Alafu anaondoka unasema kwa hela ya mboga. Hela ya mboga umeninunia. Kama nilipanga kukupa 5,000 na kukupa 2,000. Hujui kwamba ukinifurahisha sana naweza nikasimama nasema chukua. Kwani unataka mboga za shilingi ngapi? Nakunja mikono hivi. Chukua. Kulikuwa na kiburungutu cha milioni 8. Utakitoa wewe. Utachomoa mnazotaka. Kama ukanikumbusha ukasema kuna siku nilikuombaga na gauni, namwambia unganisha huko huko. Nilikuombaga na sendo, unganisha huko huko. Najikunja. Utahesabu hela ya sendo, utahesabu ya gauni, utahesabu ya mboga zilizobaki, unaniwekea mfukoni mama, naondoka. Unajua kula na kipofu wewe. Kauli mbaya mbaya tu utamteka mwanaume kweli? Unanuna nuna tu ovyo, hutaki hata kumfurahisha. Unafikiri ungekuwa hivyo? Tabasamu uliyokuwa nayo ndio ilimfanya aje akuwazage mara mbili mbili. Mchungaji aijaribu kukataza simu za ajabu msipigiane. Usiku wa manane unakuta amewaza, amefikiria hivi kweli kale katakwa kamke. Ameanza kuminya kasimu. Baby, hello baby. Alafu naro baby, mimi kwa kuwa sijasoma. Baby si ni mtoto jamani. Mimi mke wangu sitaki kuniita baby. Kwa mimi ni mtoto, anaolewa na mtoto. Ha? Eti baby, baby, we usige Kiswahili vya kihuni. Ha? Yaani wewe mwanamke wako anakuita mtoto, mtoto eti anakupamba. Anapamba wakati mimi nimemuoa asemage baby baby. Ha? Haleluya. Asemage wangu, baba, I love you, my sweet. Ah, hapo mtanenepa. Baby, hiyo hamna we, mimi sio mtoto, mimi ni mwanaume. Sasa Yesu amefufuka kubadilishe leo. Kama mlikuwa muongei na mume wako, kama utafika kuta anasema umeshindaje baba? Mume wake anasema uko kanisani. Kulikuwa vizuri uko kanisani. Kulikuwa vizuri uko kanisani. Anafika wakati wa ugali anakuta unasema baba maji baba. Mtoto wa watu anaanza kuwaza tukabariki ndoa. Kama mlitoroshana anaanza kusema hii ndoa natakiwa niidhibitishe sasa. Tuibariki akaka mwanamke sikukosea. Kumbe nilikapatia. Ewe unamchezea mume huyo, wenzako wanapaka lipstick waanja, wamevaa na mavazi ya kujichora makalio ili waonekane. Wewe Mungu amekupa, unamchezea chezea tu. Wenzio wametamani mpaka suruali zimeanikwa.
Wanakutana na wanawake wanafua suruali mtoni, anasema ningekuwa mimi, ningekuwa ndo nafua. Anapita kuombewa mara mbili mbili. Wewe Yesu amepita unasema hii, wanaume wengi tu. Ulinabo baringa. Haleluya. Haleluya. Na hapa ndipo Roho Mtakatifu ameamua. Ha? Wengine anasema kwa kuwa ni mwanaume, anatusema tu wanawake. Ni Roho Mtakatifu. Ikija dozi nyingine B ni akina baba. Lakini hii wakina mama, midomo punguza. Mwanaume wako atakuja ni leo kwako. Mahawara wanavyojua kubembeleza vile vile mabameti. Anambeba mgongoni. Amina, amina, ubarikiwe. Amina. Amina, amina. Nashukuru kwa sadaka yako. Hawara anambeba mgongoni, twende ukaoge baba. Twende ukaoge baba. Mume anakula amekaa pale pale. Wanakula anasema tulage wote. Tule tusteki tuzuri tuzuri, anasogeza upande wa mwanaume. Na kakijiko aka. Kakijiko. Akiona ajala baba kulaga na mboga, mbona mboga hauli? Bwana Yesu asifiwe. Ndo kesho anasema kanunue kakilo tena. Kanunue kakilo tena. Sasa umemchagulia tu mifupa. Wapo watu wa kabila kama la kwangu ndio mkikosana na kujazia utifoti mchuzi. Ndio utajua kwamba hapa hapako vizuri. Yaani unakuta tunaogelea tu nyama kwenye mchuzi juu. Anakujazia kwenye otipoti mchuzi unajaa. Wanasema ndo dawa yake no mwisukisho mposi. No mwisukisho mposi gogo ano. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hivi wewe unacheza na mtafutaji? Unafikiri hawezi kula chips huko? Hawezi kula migawani? Unafikiri wewe unajua sana kupika kuliko wengine? Anaweza kala chips akala migawani, limchuzi lako lilojaza kakuachia wewe mwenyewe. Tena wakina mama, huangalii kwamba mume wangu ana kipato gani. Yaani fulani kisa amenunua sendo. Anarudi mtoto wa watu umenuna, midomo imejikunja. Wengine wameolewa. Wengine baba hata anasema hivi, hivi nilimkwaza. Lakini mbona asubuhi tulikuwa tunacheka? Kumbe umetoka kwa jirani umekuta ametoka kushona nguo. Bwana akamenunulia kitenge. Bwana, maisha sio ya kuiga. Sio ya kuiga. Sio ya kuiga. Maisha sio ya kufanyeje? Kuna mwingine anavaa nguo za 800,000 lakini hazina utukufu wala upako. Gifoko juu kitoro na ringu kwenda kikambagira no kugira. Mwingine ameenda kutafuta kabrauzi tu kamitumba ni 500, amekanyosha, ametafuta na kasike mechisha. Anapotembea wanamuuliza, aka kanguri nunua shilingi ngapi? Kumbe jumla ya zile nguo ni 1200. Lakini amependeza. Amevaa za 800,000 kituko kitupu hata njiani. Kisa alimuona fulani amevaa. Sio kila nguo ni ya kwako, wala sio kila mshono ni wa kwako. Kuna mishono ya wanene, kuna mishono ya wembamba. Wewe ukiona mnene ameshona, na mimi mshono ule nitashona. Mwembamba, we mshono wa mwembamba ukashona mnene, si utapasuka wakati unakaa kanisani? Maana kimekubana ule mshono, unataka wembamba. Sasa umelazimisha mpaka vyo vyote tuati kila fashion. Utukufu wa Mungu uko pale pale. Mungu angalii mavazi. Mavazi ndio yanayokutambulisha kwamba moyoni mwako ukoje. Na ndio maana tunapotembea barabarani makahaba, mabamedi wanajulikana kwa nini? Mengine majaribu, binti uliokoka unajaribu wewe mwenyewe kutokana na kwamba yale mavazi uliyovaa hayampendezi Mungu. Ndio maana nakuita kuita ovyo ovyo. Wanakupigia miruzi ovyo ovyo. Ulisikia wapi msichana aliyokoka anapigiwa miruzi? Miruzi kwanza ni ya mbwa. Alafu nasema ninajaribu nisije nikaanguka. Yaani wanaume wananifuata, wananifuata mwe nako kucheka wakina mama kwage na kipimo. Si kila mtu tu ni kumchekea. Wanaume sisi akili yetu inavyokutuma. Ukicheka hapo tu mara tatu unasema huyu ananipenda. Ananipenda. Sawa. Wewe unamchekelea tu shemeji, ni shemeji yako. Ha? Utumishi wako usidharauliwe wala usilaumiwe. Wengine wanaanzaga utani wanaume, shemeji amekupiga kakofi ka mgongoni. Anakutu unasema unacheka na kuongeza na kengine. Hapo hapo ndo mtego unapoanza. Simama. Baba, sikuelewi. Mimi nimeolewa, Mimi ni binti niliokoka. Unanipiga mgongoni kwa kutaka nini? Unataka watu wanaotutazama watueleweje? Na wajue wewe ni nani? Mwambie mbele za watu, mwambie tabia hiyo kwa sasa hivi sitaki. Huyo mwambie tangazo wengine kwamba ile namba ni namba nyingine. Bwana asifiwe. Ndio maana binti mmoja mimi wakati tupo Tukuyu anasema jamani niombeni. Unafikiri hii mimba nilijiona? Sikujiona. Nisaidieni tu maombi. Nikasema mlikutana ilikurukia njiani. Ha? Kwamba ulikuwa unatembea tukakuta imekurukia mpaka ukujiona. Mwe acheni ujanja kanisa. Huo si ujanja kanisani. Eti staili zile zile mtu asema kujiona. Staili zile zile msema kujiona. Mkasimama mkaelewana bado ujioni. Mnapanga kwa kwenda bado ujioni. Mnaenda gesi bado ujioni. Alafu unakuja unasema hii dhambi unafikiri nilitegemea wapendwa. Wapendwa sikutegemea hata mimi kufika kama hapa. Nilikuwa mwimbaji mzuri naimbisha, nilikuwa solo mzuri, walikuwa wananitegemea. Kwa kweli sikujiona. Unajichekesha chekesha. Cheza na nyani uvune Yesu amefufuka. Yesu amefufuka. Na afufuke pamoja na wewe. Afufuke pamoja na wewe. Nilipenda sana. Huku Tunduma makanisa ni mengi. Yaani kila mtu anasali huku, lakini leo waseme FCC pana nini? Yaani kelele za shangwe. Haleluya! Haleluya! Yesu, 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 Yesu. Unaweza Bwana wa mabwana, unaweza, unaweza Bwana wa mabwana, unaweza, unaweza Bwana wa mabwana, unaweza, unaweza Bwana wa mabwana. Watupenda Bwana wa
Watupenda, watupenda Bwana wa mabwana, watupenda.
Waokoa, waokoa,
Waokoa
Bwana wa mabwana,
waokoa.
Kafufuka
Kafufuka Bwana
wa mabwana,
kafufuka.
Hebu nyanyua mkono wako mmoja juu. Twende. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, twende. Shika kichwa, shika tumbo, shika miguu, shika, shika kichwa, shika tumbo, shika miguu. Twende. Shika kichwa, shika tumbo, shika miguu. Haya, shika kichwa, shika tumbo, shika miguu. Haleluya, haleluya, haleluya.
Yes. Amen. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwambie uliyekaa naye kula hicho.
Kula hicho.
Mwambie nenda nacho.
Nenda nacho.
Na leo hatuombi.
Uende nacho hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Leo hatuombi. Leo hatuombi, tutaomba baadaye.
Amen.
Mtendee mume wako mazuri.
Amen.
Maana unakuja kuomba maombi, mchungaji niombee mume wangu aokoke. Ukibadilika we mwenyewe ataokoka tu.